Kwa hiyo mimi nasema hatujapoteza kwa makusudi. Nafikiri kadi nyekundu imetugharimu, tumeweza kupoteza mchezo wa leo. Yeah.
Ukiangalia tayari sasa Simba anaongoza ligi, wameshawashusha na kuelekea, mnadhani kuna mnaweza kuwapata sawa Simba Princess?
Unajua mechi hizi ligi ni marathon. Kwa hiyo tunasema kama sisi tulikaa juu na wenyewe wameweza kuongoza, naamini nao siku watakaa chini na sisi tutaongoza na tutashuka tena, tutachukua ubingwa wa Yanga Princess au wa ligi kuu ya wanawake, lakini vile vile kwenye ligi kubwa tutaamini pale tulipo hatushuki, kwa sababu hakuna mtu mwenye uhakika na mechi zote zilizobaki kwamba atashinda 100%. Simba atafungwa, Azam atafungwa, Ruvu Shooting atafungwa, lakini sisi Yanga tunasema hatutafungwa tena kwa sababu hatuwezi kurudia makosa ya jana. Jana si hatujafungwa kwa uwezo wa uwanjani. Jana kuna vitu ambavyo vimetusababishia tumefungwa, barakashia zimetufunga Tanga.
Barakashia kivipi yani?
Yaani barakashia, ninaposema barakashia ni kwamba kuna watu ambao walikuwa special wamekaa wenyewe, akiweka huku barakashia mpira unaenda nje upande wa kulia, akiumbisha barakashia upande huu mpira unaenda kushoto, akiweka katikati hivi mpira unapita juu. Kwa hiyo Tanga wametuweza kwa upande wa barakashia, na ndio maana mashabiki hatujaumia sana, hatujavunjika moyo kwa sababu hiyo. Tungekuwa tumefungwa uwanjani kweli, lakini hatujafungwa uwanjani, tumefungwa kwa uwezo wa barakashia.
Sasa kama barakashia zitakuwepo huko Arusha kesho kutwa itakuwa?
Hapana, maafande hawezi kuona barakashia, maafande hawezi kuona barakashia. Tutakwenda kuwafunga na wale si waga, tunawafunga kitakatifu na tutawafunga tu kitakatifu, wana mpira wa kitakatifu. Yes.
Kwani nyinyi bagarashia mtumie au mnataka, kwa nini msitafute na nyinyi bagarashia?
Hatuwezi kutumia kwa sababu sisi tunaamini timu yetu, tunaamini wachezaji wetu, uwezo wao, wakina Tuisila, wakina Fiston, wakina Michael Sarpong, wote tunaamini uwezo wao na hatuwezi kutumia mambo hayo wakati tuna timu kubwa yenye uwezo mkubwa kuliko timu yoyote nchini Tanzania. Kwa hiyo hatuwezi kutumia hivyo vitu. Wao wanatumia hivyo kwa sababu wanatujua sisi tukoje, na ndio maana walijipanga upande wa barakashia na wamefanikiwa. Tunasema hakuna timu nyingine yoyote itakayofanikiwa kwa njia hiyo. Tutaendelea kugawa dozi kuanzia Arusha ni 3-3 hadi tunakwenda kwenye ubingwa. Ya, tunaamini hivyo.
Jana baadhi ya mashabiki wengi sana wa Yanga walikuwa wanasema ya kwamba timu yao haichezi kama Simba. Wewe binafsi kama shabiki wa Yanga unadhani kuna tofauti gani sasa hivi unaiona kisoka kati ya timu yako na Simba?
Simba haiwezi kucheza kama Yanga na Yanga hatuwezi kucheza kama Simba kwa sababu moja. Simba ina wachezaji wao na mfumo wao na mwalimu wao na benchi la ufundi la kwao. Na sisi Yanga tuna mwalimu wetu, tuna falsafa zetu, tuna viongozi wetu na wachezaji wetu. Kwa hiyo wao wanavyofundishwa ndio watakavyocheza, lakini vile unavyoona wanacheza Yanga na sisi ndio wanavyofundishwa. Kwa hiyo mimi napenda kuamini hivyo kwa sababu kila mtu ana mbinu zake, mpira ni mbinu. Laiti kama tungekuwa tunatumia mbinu za Simba leo tungekuwa tunashika nafasi ya pili, kwa sababu Simba mbinu zao wanazotumia mpaka leo imeweka nafasi ya pili. Sisi tuko juu kileleni. Kwa hiyo mimi naamini sana mbinu zetu tunazozitumia. Yeah.
Moja ya kitu ambacho kinaonekana uwanjani, hata kama Yanga ikishinda, lakini Yanga hawachezi vizuri. Unaona kabisa hata katika mechi ya Ken Gold ulikuwa unaona kabisa Yanga wanashinda lakini hawachezi vizuri. Labda ili wewe kama mshabiki unalionaje, na kocha mpya amekuja, kuna mabadiliko gani kaleta?
Mimi nasema ukikutana na timu mbaya utacheza mpira mbaya kama inavyocheza yenyewe, lakini ukikutana na timu nzuri utacheza mpira mzuri. Ili kuaminisha hilo nakwambia leo Yanga labda akicheza na Al Ahly au Yanga akicheza na Raja Casablanca, hautaona Yanga hii kwa sababu itakuwa imekutana na watu quality kama wachezaji wetu walivyo. Lakini sasa sisi tuna watu quality, tunakwenda kukutana na watu wa daraja la pili, sio daraja la ngapi. Hiyo inakuwa inatusumbua kidogo kwenye mfumo wa mwalimu. Sisi tunacheza kwa mfumo, wenzetu wanacheza bora liende. Kwa hiyo ni ngumu sana kucheza na timu za namna hiyo. Kwa hiyo mimi nasema mwalimu ametutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Ukiangalia performance ya timu, sema tulikuwa na majeraha kidogo ndio ikatutoa kwenye njia, lakini naona sasa mwalimu ameirudisha timu kwenye morali, amerudisha timu njiani, amerudisha timu kwenye mfumo wake na baadhi ya wachezaji wameanza kurejea. Hii ni ishara nzuri sana kwa Young Africans kuelekea kwenye mbio za ubingwa msimu huu mzunguko wa pili.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiwa nani, baadhi ya wachezaji wa Yanga kwamba sema hawana haja ya kuchezea Yanga. Kuna baadhi ya washabiki hawapendi baadhi ya wachezaji wa Yanga na wamekuwa hata wakiwatukana. Wewe kama mshabiki wa Yanga unaizungumzaje na mechi zote unakupa uwanjani?
Kuna watu wengine mimi naweza nikasema kila mmoja ana hisia zake na kila mmoja kwenye mpira ana mtazamo wake. Kwa hiyo aliongea hizo kauli ana mtazamo wake yeye. Lakini kwa mimi nikiangalia kwa namna ninavyofahamu mpira, sina mchezaji wa kumlaumu yoyote yule, kwa sababu ligi haimaanishi wewe utakuwa unashinda kila siku goli nyingi 5 4 3 2. Hapana, tunaangalia point. Huyo alosema hivyo aangalie kwanza Tulivyoanza mwanzo wa msimu maneno yetu yalikuwaje mpaka tulipofikia sasa hivi tuko wapi? Tuliahidi kufanya nini? Kwa sababu kila kitu kilichoahidiwa Yanga mpaka sasa hivi hakuna ambacho tumekipoteza. Tuliahidi kuchukua kombe la Mapinduzi tukachukua na wachezaji hawa hawa. Lakini vile vile tuliahidi kuchukua kombe la FA, mpaka sasa hivi bado tupo kwenye kombe la FA, hatujatolewa. Tumefuzu. Umeona? Kwa hiyo nasema aangalie kwanza yuko wapi na maneno anaongelea wapi. Kwa hiyo huu sio muda wa kufarakana wana Yanga, tutulie, tuwe kitu kimoja, tuisupport timu. Kama unaweza kusafiri kutoka hapa kwenda mkoani, tuende tukaisupport timu. Kama unaweza kuja hapa, tujae hapa. Hakuna tulichokipoteza sisi Yanga. Kwani alitaka tukacheze klabu bingwa msimu huu?
Mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa wakilalamikiwa sana Yanga ni Michael Sarpong kwamba hafungi. Wewe kama mshabiki wa Yanga umekuwa unaenda kila siku uwanjani, wewe unamuonaje kiwango cha Sarpong?
Sio kila mchezaji atafunga, umeona? Sarpong anafunga na ndio maana ana goli 4. Kwani mtu wa kwanza ana goli ngapi? Ukimwangalia Meddie Kagere ana goli 9, John Raphael Bocco ana goli 9, Michael Sarpong ana goli 4, Deus Kaseke ana goli 6. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni gepo kubwa sana. Siku Sarpong akifunga 2 atakuwa na goli 6 vile vile. Siku akifunga 3 atakuwa na goli 7. Kwa hiyo sioni, labda kama kuna yule top scorer wa ligi angekuwa na goli 15, 16, alafu Michael Sarpong ana goli 4, ndio ningesema kwamba kweli Michael Sarpong tumlalamikie, lakini mpaka sasa hivi ana goli 4 na namna anavyocheza Sarpong, muangalie kwenye mechi mbalimbali. Michael Sarpong anakabwa na watu 6, 5. Pale anapokabwa na watu 4, hao wengine wakina Kaseke wanapata nafasi wanafunga magoli, wakina Kalinyo wanafunga. Lakini kama angekuwa abanwi na watu 4 5, sidhani kama wangefunga magoli kirahisi kama wanavyofunga kina Deus Kaseke, kina Carlos Kalinyo. Kwa hiyo mimi nasema hivi, anapokuwepo Sarpong uwanjani ana faida zake na ndio maana mwalimu anamtumia. Kwa hiyo ni lazima tujifunze kuangalia mpira, tujifunze kuangalia magoli yetu yanavyofungwa, tujifunze kuangalia wachezaji wetu. Umeona, mimi nakubali anapokuwa timu yangu inakuwa izidiwi sana wala ishambuliwi anapokuwepo ndani Michael Sarpong. Mkoko anacheza akiwa huru, Faisal Salum anacheza akiwa huru kabisa, anacheza kwa kujiamini. Lakini asipokuwepo Michael Sarpong pale mbele hakuna msimamaji pale mbele, mpambanaji. Kwa sababu mipira ya juu Sarpong yote anawin, mipira ya kugombania yote anawin. Kwa hiyo ni mzuri kwenye mambo hayo, na wengine acha wafunge tu, kwa sababu tuna wachezaji 11, tunacheza kwa kutegemeana. Kwa hiyo msaada wa Sarpong huo hapo.
Yanga ya raundi ya kwanza na Yanga ya raundi hii imekuwa na tofauti kubwa sana. Yanga ya raundi ya kwanza ilikuwa ukifunga goli ni gumu kuchomoa, lakini sasa hivi imekuwa inaonekana kabisa defense inaweza kuchomolewa goli na hata kuongezwa.
Hapana, hapana, mimi siwezi kusema kuna tofauti. Yanga ni ile ile. Timu zinabadilika. Unajua mapumziko, chunguza hata ligi kubwa duniani. Ukienda mapumziko kuna timu zinarudi zikiwa ni za moto zaidi kuliko vile zilivyokuwa, lakini vile vile kuna timu zinarudi zikiwa zimepoa kidogo. Kwa hiyo Yanga tulivyorudi, tulirudi tuna majeraha wengi, wachezaji wetu walikuwa wameumia, kwa hiyo mwalimu akaanza upya. Ila kwa sasa hivi itazame Yanga jana ilivyocheza, ni kwamba bila vile vibarakashia jana tusingeweza kupoteza mchezo, tulikuwa tumeshinda.
Ukiambiwa utoe wachezaji wawili katika safu ya ushambuliaji wa Yanga, wapeleke katika safu ya ushambuliaji wa Simba, watoe wachezaji wawili wa Simba kule, ni mchezaji gani wa Yanga unahisi atachukua nafasi kwenye upande wa Simba?
Haiwezekani kuwatoa kirahisi hivyo. Alafu mimi waga Simba siwaangalii sana, hiyo ndo changamoto. Mimi naangalia sana timu yangu, ila mimi najua Michael Sarpong akaenda pale acheza dakika 90 kwa sababu hakuna mtu Mugalu hawezi akabato namba na Michael Sarpong, kwa sababu Michael Sarpong ni mzuri sana. Sema akati yupo huku mashabiki wa Simba wanaweza wakamtukana wakabeza kama ilivyokuwa kwa Bernard Morrison, lakini kwa sasa hivi ikitokea tu wamemchukua watafurahia, wataweka na sherehe kama kawaida yao.
Mugalu manake anaenda bench.
Ya, Mugalu sio mchezaji, si mchezaji wa Kongo ule, mbona tujasikia kama hawajui kama kuna mchezaji anaitwa Mugalu watu wa Kongo.
Kwa hiyo Mugalu nani, Sarpong anachukua namba Mugalu kabisa.
Anachukua kwa sababu ana uwezo mkubwa kuliko Mugalu. Mugalu pale ni jina tu ambalo linamweka, afu kuna watu wanacheza mpira, yeye anasafiria nyota za watu. Kama angekuwa mchezaji Kongo angemjua, lakini Kongo hamjui. Leo hii ukikutana na mtu wa Kongo au shirikisho la Kongo kisema kuna mchezaji anaitwa Mugalu hawamfahamu.
Kwa kumbe Tuisila Kisinda naye sio mchezaji.
Yule ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo. Picha zake zipo na klipu zipo amechezea, lakini Mugalu sijawahi kuona.
Lakini Simba ina wachezaji wengi, ila wewe umemtaja Mugalu peke yake. Kwa nini usiwataje wachezaji wengine? Kuna Meddie Kagere na wachezaji wengine.
Hapana, nikimtaja Kagere nitakuwa namuonea kwa sababu Kagere ana miezi 6 tu ya kucheza mpira na umri wake utakuwa umefikia tamati kabisa. Na vile vile siwezi kumtaja John Raphael Bocco kwa sababu kwanza ni mchezaji aliyotumikia taifa hili kwa muda mrefu sana, na sasa hivi anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye hana kiwango kile kama alichokuwa nacho mwanzo. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazungumzia, nitamzungumzia Chris Mugalu ambao naamini wao ndo striker wao wanaomtegemea kwa sasa hivi.